Miaka 89 ya kuzaliwa kwa Young Africans. Tambo ni nyingi, lakini kwenye birthday yetu kidogo tumepata matatizo ya viongozi wetu hawa wawili ambao ni wanachama wa Yanga, Bwana Madege akiwa mwenyekiti wa klabu yetu na Edward Ngoyai Lowassa akiwa ni waziri mkuu, lakini pia akiwa mwanachama wa Young Africans. Kwa hiyo tumeunganisha kwa pamoja, tuna rest in peace familia yetu, lakini asante sana.
Asante sana.
Hili litapita kwa sababu tumepewa mapumziko ya siku 5 kama sikosei kutoka kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, na alipotaja 5 pale tukakumbuka kwamba kuna madunduka tuliwapiga 5. Basi zile siku 5 kwa viongozi hawa ambao ni wanachama wa Young Africans, yani zitawaenzi vizuri hizi siku 5.
Zitawaenzi vizuri.
Matokeo ya alama 3, mnafunga raundi ya kwanza mkiwa mnaongoza ligi, lakini kwenye anniversary ya miaka 89 keki haijakatiwa jela. Yaani keki mmeikatia jela lakini haijaliwa na wajela jela.
Kwanza niseme tumemaliza mchezo salama, mechi ilikuwa nzuri, performance ilikuwa nzuri kwa timu zote mbili. Kwanza nipongeze kwanza kwa hawa wenzetu wapinzani wetu ambao hawajaja na zile mbinu ambazo wapinzani waliopita hapa karibuni mechi mbili tatu zilizopita wanakuja kupoteza muda kiwanjani. Hawa wamekuja wamecheza boli na sisi tumecheza boli, tumeonyeshana, lakini quality ya Young Africans ikaja kuamua kwenye matokeo. Mbinu ya mwalimu ilikuwa nzuri. Kwanza alianza na ukuta wa mabeki wawili, kapteni wetu Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. Performance ilikuwa kubwa kwa midfield Khalid Aucho, kwetu kwenye eneo la idara ya ushambuliaji mbele kwa Clement Mzize, ukiplus Faridi Musa Maliki, ukiongeza na Pacome Zouzoua, kulikuwa na idara nzuri sana ya ushambuliaji. Kwa hiyo pale mwalimu ambapo aliona tumekuja kupata red card kwa mistake ndogo ya Bakari Nondo Mwamnyeto na Metacha Mnata, ambayo ni mistake ya kimpira kwa sababu Bakari alikuwa anajua kipa atatoka amgadi mshambuliaji na goalkeeper alijua kwamba fullback ana uwezo wa kuclear mpira. Kosa la kimpira limetokea, imetokea mistake ya foul, red card, lakini wachezaji wetu kwa sababu ya quality na ukubwa walionayo, wanacheza timu kubwa, utulivu ukapatikana na wao wakaitafutia timu pinzani red card nyingine na nafasi kwa sawa sawa, na matokeo tumeyapata. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mawazo ya mwalimu hayakuwa mabovu, yalikuwa mazuri zaidi pale haswa alipokuja kumuingiza Aziz Ki na Gift Fred, sababu amemuingiza Gift kwenda kuongeza ukabaji nyuma, alafu Aziz Ki anakuwa kwenye ile idara ya ushambuliaji kuongeza creativity na kupiga mipira iliyokufa vizuri. Kwa hiyo akili ya mwalimu ilikuwa kubwa na tunashukuru tumepata alama zetu 3, tuko juu kwa point 40. Hebu eleweni kwanza, tunaposema kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara Young Africans anagombea ubingwa peke yake, hili mlielewe, kwa sababu Yanga ana point 40, anayemfuatia ana point 32, anayefuatia tena Kolo ndo Dunduka ambaye mnaona labda anatukimbiza sisi ana alama 30. 30 mpaka kwenye 40 ni points 10. Si mnaelewa gap la points 10? Yani ni points nyingi kweli kweli. Kwa hiyo bingwa anayegombea nafasi ya kwanza ni mmoja tu, ni Yanga mwenye points 40. Ila nafasi ya pili huyu mwenye 30 na mwenye 32 tofauti yao ni mchezo mmoja. Kwa hiyo huyu akipoteza anaweza kakaa huyu juu, huyu akipoteza, huyu akitangulia mchezo huyu anaweza kakaa juu. Si mnaelewa? Kwa hiyo nafasi ya pili ina utata kweli kweli na bado anaendelea kuipambania nafasi ya pili. Lakini nafasi ya kwanza tuko giant wa nchi, bingwa mara nyingi, na kwenye hii miaka 89 tunataka tuweke na ubingwa wa 30 wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Godi, Metacha ni hajapewa mechi nyingi sana kwenye msimu huu wa ligi kuu na leo anapewa pia red card. Comment yako ni ipi kwake?
Hii huwa inatokea mara nyingi kwenye football kwa sababu timu zote duniani ambazo mnazifuatilia inawezekana mnazifuatilia kwa ukubwa. Naweza nikatolea mfano Manchester United ambapo alikuwa na David De Gea golini. De Gea alikuwa na uwezo wa kukaa golini kwenye mechi nyingi kwa sababu eneo la goalkeeping sio eneo ambalo unaweza ukabadilisha. Wewe ukiona mtu anabadilisha wiki hii kipa huyu, wiki hii kipa huyu, au ana akili za kidunduka. Si mnawaona madunduka ndio timu pekee ambayo yani anaweza leo akaka nani yule nani Ayubu, mara akakaa Manula, mara akakaa yule kale katoto kale mara Hussein sio mara nani. Yani bado hawajapata nyanda ambaye anaweza kalilinda lango lao vizuri. Lakini kwa timu kubwa ukishapata nyanda kikaa golini, sisi tunaye DGDR Skin Protector kama goalkeeper namba 1. Kwa hiyo pale ambapo anakosekana kama hizi mistake za AFCON.
Anaweza akachukua nafasi ya pili goalkeeper mwingine. Kwa hiyo mistake iliyotokea kwanza leo ya kupata red card ni mistake ambayo goalkeeper yoyote duniani inaweza ikatokea. Ni mistake ya kimpira, wala haina tatizo na wala halitutishe shaka. Kwa hiyo akienda kukaa benchi, Diarra tayari amesharudi golini. Hatuna shaka na Diarra, hatuna mashaka na Msheri, tutaendelea kusonga mbele kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Pacome aendelee kufananishwa na viungo wengine, leo ameassist lakini pia amefunga.
Kumfananisha Pacome ambaye ni profesa mpira Ivory Coast na mchezaji mwingine kwenye ligi kuu yetu ni kumvunjia heshima Pacome Zouzoua.
Profesa wa mpira
kutoka Ivory Coast, profesa wa mpira.
Wenzao wacheza finali.
Sasa wanacheza finali, si ni kukosa tu kuitwa kwa sababu Ivory Coast walikuwa na squad kubwa kweli kweli. Kwa hiyo huwezi kumlaumu kukosekana kwenye kikosi kama kile ambacho saizi kiko kwenye finali. Lakini wa Ivory Coast wenyewe wanajua profesa wa mpira ni Pacome Zouzoua. Kwa hiyo Pacome anacheza kwenye ligi kuu Tanzania bara, alafu kuanza kumfananisha na wachezaji wengine ni kumvunjia heshima. Kaasisti, kafunga leo kwenye uwanja huu ndani ya anniversary ya Young Africans. Anajua thamani ya mashabiki, wametoka mbali kwenye mikoa mbalimbali, wamekuja wamelipa viingilio. Ukitaka na wale ambao hawakuiona Yanga kwa muda mrefu hapa Mbeya wametaka kumuona Pacome Zouzoua. Pacome kaona hiyo thamani na kawaonyesha huo uwezo. Kwa hiyo yule ni mchezaji ambaye anajua thamani ya mashabiki wanataka nini.
Kwa hiyo mbona kama rekodi zinafanana kidogo na mchezaji wa Simba Chama namzungumzia.
Rekodi gani?
Pacome na Chama kama ni sawa.
Hakuna usawa, hakuna usawa. Pacome anawapiga chenga mpaka makameramani wa Azam TV. Sijui unalielewa hilo. Yaani ule mpira mguuni kwake unakuwa kama unachezewa na Kobla. Kobla huwa ana mtindo wa kudandadanda na kubadilisha mwelekeo kwa staili ambayo hutoitegemea. Pacome Zouzoua ndo miguu yake ilivyo. Kumtaka kumkompea na huyo mchezaji ambaye yuko very slow, huyo mchezaji ambaye mnamsema. Yaani kifupi Clatous Chota Chama. Kwenye swala la spidi ukimweka yeye na Pacome Zouzoua, mtaona Pacome ana spidi kuliko Clatous Chota Chama. Mkiweka kwenye swala la pasa, Pacome yuko vizuri kuliko Clatous Chota Chama. Hata kwenye kusaidia timu kunyang'anya mipira, Pacome anasaidia kunyang'anya mipira timu yetu kuliko Clatous kwenye kunyang'anya mipira kwa timu pinzani. Kwa hiyo kumtaka kumkompea, yani unataka kumkompea profesa na mwanafunzi wake.
Mpaka afanye tumlinganishe labda. Chama afanye yani alingane na Pacome.
Lazima awe ana uwezo wa kuifundisha timu pinzani, yani namna ya timu kuichezesha, kukaba na kupiga pasi, penetration pasi zenye akili.
Godi
Aziz Ki amerejea na amepata nafasi lakini akapiga shots on target pale.
Back from AFCON. Chuma kimetoka AFCON na bado tunaonyeshwa kwamba alipokuwepo kule alikuwa anafanya kitu cha maana. Sio mchezaji anatoka AFCON afu anarudi hapa tena anaonekana kama katoka kwenye mapumziko vile. Kwa hiyo mchezaji anatoka AFCON anakuja kufanya kazi. Stephane Aziz Ki kaja katuonyesha tena kitu kizuri. Faulo bado zipo mguuni, uwezo bado upo mguuni. Kwa hiyo tunausubiri muunganiko wa kati yake yeye na Joseph Guede Joe Magoli.
Godi, swali letu la mwisho, baada ya kutoka taarifa rasmi kwamba GSM mwenyewe anataka kujenga uwanja pale.
Unasema?
Baada ya uwanja pale Jangwani.
Karidhia kushirikiana.
Tajiri wa mpira. Yaani kwanza unajua nilikuwa naongea, inawezekana nilikuwa naongea kinyonge. Lakini yani ulivyomtaja GSM yani, alafu ukataja swala la uwanja.
Mudi imekuja.
Umenirudisha na mudi nzito kweli kweli. Bana, Kwanza niwaambie tajiri wa mpira mzee wa Maokoto.
Kuna madhara.
Mzee wa Maokoto sikielekea wapi? Lakini mnapomzungumzia Ghalib Said Mohamed, tajiri wa mpira, hile ndio thamani halisi ya tajiri wa mpira. Lazima tajiri wa mpira aonyeshe utofauti na matajiri wengine. Kaona klabu ya mpira lazima iwe na kiwanja halisi cha kuchezea mechi ambacho kwenye anniversary ya Yanga katokea kama zawadi. Unajua huwezi kwenda kwenye birthday usitoe zawadi. Tajiri katuletea zawadi ya kiwanja. Sisi ni nani tusipokee? Kwanza tuseme ya Mwenyezi Mungu amuongezee uwezo mkubwa wa kifedha zaidi ya huu, kwa sababu pale ambapo ana zawadi wa fedha basi naye anarudisha kwenye jamii, na kwenye kurudisha kwenye jamii basi amerudisha kwenye klabu yake pendwa ya Young Africans. Kwa hiyo sisi kama mashabiki kwanza tunafurahia na tunasubiria kwa hamu huo ujenzi wetu wa uwanja. Tutanyie madunduka nyinyi makolo, makolo bwanji wa Mongoli, na waonea huruma sana. Kama ofisi tu mmeona tambo zetu, embu lile liuwanja likijengwa pale Mtakatiza kweli nyinyi?
Bunju. La Bunju. Ah, leo la nyumbani, nikajua Bunju.
Watapita kweli kwenye mitaa yetu? Eh? Yaani ofisi tu pale saizi kupita unaona gele. Yaani
Mechi za nyumbani tunacheza pale.
Mechi za nyumbani alafu mashabiki wa Simba tukicheza nao kwenye Simba na Yanga, sisi tukiwa wenyeji, manake sheria hiyo ipo dunia nzima. Mwenyeji ndo anampangia mwenyeji aingie mashabiki wangapi. Sisi tutasema kwenye uwanja wetu wa nyumbani madunduka mnaingia watano tu. Alafu uwanja wetu tunajaa wenyewe.
Ndio tushaanza kupanga mashabiki.
Lazima tupange.
Yumo.
Tunataka madunduka watano tu ndo watakaoingia kwenye ule uwanja.
Wa kwanza.
Mzalamo, wa pili mzee wa pasi milioni, watatu Kisugu, wanne hapana, afu hawa kama nawataja na wapendelea Mchome ndo anafaa zaidi.
Ah,
Yaani hao ndo mashabiki wa
Viti vinapigwa rangi yenu ya kijani.
Viti vyote vitapakwa rangi ya kijani na manjano. Nataka kama mfuatilia kwenye mafataki, sijui nyinyi kama mnachunguza, hakuna fataki ambalo lilipigwa jekundu. Mafataki 89 yaliyopigwa hapa kwenye sherehe za anniversary ni kijani, njano na pinki. Hakuna fataki lililopigwa jekundu. Hiyo ndo sheria ya Yanga. Kwa hiyo wakija kwenye uwanja wetu, kwanza tutawaruhusu mashabiki watano, na katika hao mashabiki watano watakalia viti vya kijani na manjano.
Sasa kwa nini mwafanyia hivi?
Sasa si uwanja wetu na sisi ndio tumeamua kujenga. Sasa mtatupangia tuweke rangi gani? Na wao wajenge kwao kama wanaweza kujenga. Alafu sisi tunajenga mjini. Yaani uwanja pale ukipigwa picha uko kwenye katikati ya jiji.
Wenzenu washawapita.
Wapi?
Wajenga ukuta. Ukuta mkuona?
Usi ndio umeondoka na mafuriko ambayo Mangungu juzi wanasema.
Goli bana, upo bana.
Upo.
Ukuta umeanguka bana.
Pana viwanja viwili pale goli.
Na kuna viwanja viwili.
Wapi? Vya mazoezi vya mechi.
Asilia na bandia.
Vya mazoezi vya mechi. Vya mazoezi.
Ikifika dakika zote.
Ukikamilika wapi? Una nani mpaka ukamilike? Nchi hii hapa yani hata engineer unaweza ukamkabidhi kiti cha Mama Samia na nchi ikaenda. Yaani maisha.